Sisi tumepewa hiyo maagizo ya kuweza kubaini kilichotokea ili wote Watanzania tukubaliane kilichotokea nini, ili baadaye historia akaja mtu akabadili kilichotokea. Kwa nyinyi, hakuna mtu yote Tanzania anayejua kilichotokea Arusha kuliko nyinyi. Asije akatokea mtu akasema Arusha kimetokea hichi, kumbe sicho. Ndio maana umuhimu wa sisi kuwa na nyinyi mtueleze kimetokea nini. Lakini ukitueleza, sisi ni tume ya kisheria pia, utuambie ulioyaona au mwenyewe ulioyasikia, sio ya kuambiwa. Sio ya kuambiwa. Wewe mwenyewe ulishuhudia nini? Uliona nini? Ulipatwa na nini? Au ndugu yako alipatwa na nini na wewe ulikuwa pale ukamuona, ukamjua, ukamhudumia. Kwa hiyo ni moja, ni kwamba tujue kilitokea nini. Lakini cha pili, sisi ni nchi ya amani. Tangu mwaka 61 hakuja kuwa na kitu tukio kama hili zaidi ya takriban miaka 60 na tangu tumepata uhuru. Sasa kitu gani kimekifanya mpaka ikafikia hicho? Lazima kuna kitu kimetupa joto, kimetufukuta mpaka tukafikia huko. Nini? Wala hatuna haja hadithi kubwa, ni hiki, ni siasa, ni nini?
Nyumbani kabisa ni Kigoma, nipo Arusha kwa ajili ya upambanaji. Tukija kwenye sababu ambayo ilimpelekea watu kufanya kile kitu kilichofanyika Oktoba 29, cha kwanza ni ukosefu wa ajira. Mfano kama mimi nimesoma labda na diploma au na degree, ajira hamna. Baada ya hapo mimi kama kijana sijapewa sapoti ya ajira, nikaamua kujikwamua mwenyewe, nimeuza sambusa, nimepata mtaji, nimeanzisha biashara. Unakuja kwenye biashara, TRA haijalishi una mwaka mmoja, una miezi mitatu, wanataka kodi, wanahitaji kodi. Haya, unafika hapo, tukiangalia mwanzo kabisa wakati wa ule ukusanyaji wa taka, kile kiasi cha taka zamani kwenye frame za biashara ilikuwa ni shilingi 3,000. Wakasema kwamba mafuta yamepanda bei, wakapandisha mpaka kwenye shilingi 5,000. Sasa jamani, ukiangalia kijana umepambana kutafuta mtaji mwenyewe, serikali haijakusapoti kupata mtaji. Mtaji umeupata, umekuja umefungua frame, kodi ni nyingi, kuna TRA na kuna leseni, lakini pia kwenye takataka. Sisi kikubwa kama kijana ambaye naomba haya mabadiliko yaje yafanyiwe kazi, cha kwanza ni hela ya takataka irudi kwenye shilingi 3,000 au 2,000. Frame ziko ni nyingi, 5,000 5,000. Unatuambia mafuta yamepanda bei, sasa hivi mafuta yako nomo. Kwa nini bei sirudi kama zamani? Vijana wamepambana kujitafutia ajira zao binafsi, basi legezeni hata kodi. Kwa hiyo yangu ni hayo, naombeni serikali muangalie mikakati namna ya kusapoti vijana. Ajira ndio hatuwezi tukaajiriwa wote, lakini kwa wale ambao hawajapata ajira watengenezeni mikakati ambazo zinaweza zikawasaidia.